Na sasa hapana, we nisogeze mtu jirani. Unasogezwa kwa usigeli, alafu unajifikiria, alafu unaenda kumpa moyo. Nyie mabinti nyinyi, huo moyo Yesu ana asubuhi ya leo. Huo moyo Yesu anauhitaji, mpe Yesu. Ukimpa Yesu utakuwa salama. Nilimpa Yesu moyo wangu akaniokoa na mauti. Nilimpa Yesu maisha yangu akaniponya, ametutetea. Ni Yesu anatusaidia. Baada ya kwenda hivi, wewe unaenda hivi, akuongoze njia yako, akuonyeshe wapi unatakiwa kupita. Dunia ya leo tunatakiwa tumuone Mungu atuonyeshe, pita hapa Victoria, pita hapa Victoria, kanyaga hapa Yesu. Lakini sio mtu mwingine anasema anakutreat maisha yako kuliko Yesu. Nimesema leo uendi kanisani na utabaki hapa. Nasema amesema nisiende kanisani, nabaki hapa. Wewe kweli umefika hapo wewe Mariam Kidusi wa kusema siendi kanisani, eti nimeambiwa nibaki hapa? Leo hatuendi kokote, tunakaa hapa. Muulizeni Kristo atawaambia yaliyomkuta. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Alipoanza kuomba, alipoanza kumwombea mme wake, anatembea na picha mme wangu aokoke, Mungu wangu. Alipotoka pale akaenda na pale, ameenda sijui na wapi. Alipoenda kuingia sijui wapi, alipoingia Efata akapewa Efata, fika kule akapewa na mke, bila kujali ana ndoa, lakini alikuwa anapambania mme wake amjue Yesu. Mimi sijui yule baba anamjua Yesu, sijui amjui Yesu. Mungu atahukumu mwanangu. Siku tutakapojua pale mbele tutajuaga hapo hapo. Lakini alimpa moyo wake. Mwisho wa siku akaondoka na moyo wake. Kristo akasema hata kama moyo wangu umevunjika vunjika, atajua kuutengeneza. Na urudisha, na urudisha, rudisha moyo wangu. Rudisha moyo wako hata kama ulimpa mtu. Ameukanyaga kanyaga, ameukatakata vipande. Yesu ni fundi wa kusaga vilivyoharibika. Una mzigo gani? Leo tuna watoto hawasikii, yani hata uwasaidie akisema oh, nimependa, yani hata mwambie we hivyo havipendeki, vinapendeka hivi, amesimamisha kichwa kama nyoka, ina vinapendeka. Acha, Yesu anakupenda zaidi. Hawaambiliki. Kwa nini hamwambiliki? Nimekwambia leo uko wapi? Marufuku. Leo watu wengi leo hawasali. Wake zao wameambiwa wasali, waume zao wamewakataza. Leo waji kwenye mikesha ni kwa sababu ya ndoa, mimi nimekatazwa. Hey. Kuna siku inakuja utakuja kukesha mwenyewe. Anapokimbia simba, anaenda kupanda kwenye mti, anakutana na bonge la joka. Mwaiona hiyo picha? Alafu lile joka haelewi aende. Alafu huku akitaka aende hivi, maji ni bahari la kutosha. Pale anahitaji nani? Anahitaji msaada wa Mungu. Ndipo unapotaka ufike siku moja wewe. Huku umetimua mbio, simba yuko na wewe, sijui chui, unasema niende kwenye ule mti. Unafika kwenye mti, unakuta ni joka likobla liko. Nimepata kitoweo. Unaenda wapi? Unaenda kwa simba, unaenda kwa joka. Ukitaka kuruka unashangaa kwenye maji kuna mamba. Mwanangu, unaenda wapi? Ni saa ya kumtaka Bwana. Kuna mida mtu amefika leo, nyuma anaona joka, mbele. Mwambie Mungu akuongoze katika njia ikupasayo. Leo mnatembea mabinti zangu, mguu six party. Sijui party, sijui masikisi mano manini, sijui. Mguu wa bia, mguu wa mlevi. Mguu wa mlevi, bia. Kwa nini wasiseme mguu wa pep, wale wa Pepsi? Mpaka wakasema mguu wa bia. Na kwa sababu gani? Una watu kama watano. Kila ukipita namna hiyo wanaambia hello. Unasema yes, mimi ndio mrembo. Hello, bi, hello. Unasema yes, mimi ni kumekucha. Hakuja kucha. Wanataka kukuharibia maisha. Fika hapo. Sema naenda njia gani? Njia ya kushoto. Kuna huyu mchumba mrefu mwenye shingo kama ya twiga. Kuna huyu mfupi kama andunje wa Zaire. Kuna huyu mnene akivaa suruali haieleweki. Wote hao wote wanasema I love you, I love you. Unaanza kusema Yupi niende naye? Nasema hehe, sasa huyu nitambomoa kibomu. Huyu nitamwambia ndio, kwa sababu kwao naona kuna maisha mazuri, kwake unataka hela. Kwa huyu hapa naambia huyu ni wa company tu, usiku nakuaga board, ni wa story naye. Huyu wa kuninunulia nguo. Umewapanga foleni namna hii, umefika mahali peusi, unahitaji msaada wa Mungu akusaidie. Walikuwepo wazuri, walipita. Walikuwepo watusi wazuri, wamekaa kwa namna fulani, sura zimechongoka namna fulani. Watoto mashallah. Lakini ndani yao walivyo na roho ya kobra, ni wakatili, visu nje nje. Oa uone, oa. Nenda kaoe mtu usione cha moto. Lakini ni mzuri. Lakini wewe unayeangalia sura six pack na amepanda kwa juu blaza. Angalia ndani, ndani ya moyo wake ni jitu la namna gani. Leo watu wamekufa kwenye mahusiano kwa sababu aliangalia kwa nje, hakuangalia ndani. Una muda mzuri wa kurudisha mguu nyuma. Mungu anakutaka, anataka uvijue zaidi kutoka kwake. Usiwaulize watu. Miaka ya nyuma tulikuwa tuna msaada kutoka, ukienda nenda kwa mwalimu, nenda kwa daktari, atakupa ushauri. Leo hatuendagi kwa mwalimu, tunaingia kwenye mitandao. Angalia maadili yalivyoharibika, angalia mambo yalivyokufa. Lakini miaka ya nyuma walimu waliheshimika, madaktari waliheshimika, yani wafanyakazi walikuwa na nafasi kubwa ya ushauri na walikuwa wanashauri vizuri, tulikuwa tunawaamini. Leo watoto hamwamini mzazi, hamwamini, atamwamini rafiki yake, shoga yake, mwenzangu. Hey, yani mimi leo lililonikuta, shauri mimi nina 1 2 3. Kwa mama hasemi, hata wewe ni shahidi, hukusema yaliyokukuta mpaka alipofika dakika za mwisho ndio hakuna namna. Ulitafuta ushauri kwa nani? Yesu Kristo ni mshauri, anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hebu nisomee hiyo hiyo Mithali 3:16.
3:16 anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Mungu huyo, kama unataka mkabidhi moyo wako, njia zako ziongozwe na yeye. Ana wingi wa siku katika nini? Tusome wote. Ana wingi wa siku katika
Mkono wake wa kuume.
mkono wa kuume. Ni mkono gani? Wa kulia. Ndio amejaa nini? Wingi wa siku. Kumbe wingi wa siku uko kwenye mkono wa nini? Wa kulia. Wa nani? Wa Mungu wetu. Unataka wingi wa siku? Unataka maisha marefu? Unataka maisha marefu? Usione msalaba ni upuuzi. Ehe, mkono wa kushoto una nini? Yaani mambo mazuri yako hapa. Mkono wa kushoto wa Mungu una nini? Una utajiri. Alafu na nini kingine? Na heshima. Unaweza ukawa tajiri alafu heshima hauna. Watu wakakudharau pamoja na utajiri ulio nao. Mmeshawahi kuona hicho kitu? Mtu ana kila kitu lakini wanasema ovyo. Yaani hakuna mtu anaelewa, hata akizungumza katikati ya watu wanasema naye huyu kaongea nini huyu? Kaongea pointless. Lakini ni tajiri, heshima hakuna. Kumbe tajiri viende na nini? Na heshima. Kama unamtaka Mungu, unamtaka Yesu, amua kumpenda kweli kweli. Mkono wa kulia upokee wingi wa siku. Ishi maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu. Mtumaini Bwana, mtumikie Bwana, utapata wingi wa siku. Na baada ya hapo atakuongeza kwenye mkono wake wa kushoto utajiri na heshima. Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki. Akubariki wapi? Afanyeje? Ni kanuni. Mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa ajabu. Mikono ya Mungu wetu ina kila kitu tunacho.
Yaani kwa huyu Mungu, kwa huu msalaba, una kila kitu unachofanya nini? Unakihitaji. Ndio maana yake. Unahitaji nini? Kama siku nyingi Mungu alinipatia. Shetani alitaka kuzikatiza siku zangu, lakini Mungu afanye nini? Akaniongeza. Toka 1994, 92, ni miaka mingapi? Mungu ameniongeza kuliko Ezekieli. Ameniongeza wingi wa siku kwenye mkono wa Mungu. Heshima na utajiri vinatoka kwake. Kama chochote unakitaka kutoka kwa Mungu, yanawezekana. Waweza kufanikiwa. Waweza kufanikiwa. Lakini zaidi ya yote, mshike Mungu. Mpende Mungu. Wewe unaikata tamaa leo. Mimi siwezi, nimechoka. Inuka tena, upo msaada utakuinua na kukutoa hapo ulipo na kukuonyesha nini kifanyike. Usiende kwa akili yako. Mungu ni msaada. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Ukiamua kutafuta uwepo wa Mungu maishani mwako, siku zote utakuwa ibada. Siku zote utakuwa ni mtu wa kumpendeza Mungu. Siku zote, siku zote amua kujitoa na Mungu. Fanya shughuli zako, lakini ukijua Mungu ni kila kitu kwenye maisha yako. Kuna vitu leo tunalazimishana ni kwa sababu hujajua siri. Na kwenye mkono wa Mungu kuna vitu gani? Anasema nimekuchora viganja vya mikono ya nani? Mikono yangu. Ametuchora, ina maana kwenye hii mikono ndiko tumekaa. Ametuchora. Kama Mungu ametuchora, usalama wetu ni mkubwa sana. Kila unachokifanya Mungu anakiona kupitia nini? Kupitia ndio chawi wenda wazimu wanakuwatch kupitia kiganja chako. TV zao ziko kwenye mikono. Hivi unaelewaga hicho kitu? Kuna watu TV zao ziko kwenye mikono, akiangalia tu namna hii, wewe ni fulani, wewe ni. Hujaikutana na hiyo? Wale wasoma nyota wale. Anakuambia wewe uko hivi, wewe uko hivi, anatiririka, lakini ameangalia nini? Ameangalia mkono wako. Amekujua. Kiganja kina siri, lakini wewe umechorwa kwenye mkono wa Mungu. Kila unakwenda anaangalia ramani yako. Ina maana kufanikiwa kwako kuko mikononi mwa Mungu. Maisha yako marefu yako mikononi mwa Mungu. Chochote kinachofanyika, unachokifanya hata sirini, Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka maisha marefu. Kuna mtu anataka heshima na utajiri. Kuna mtu anataka kumwabudu Mungu katika viwango vya ndani. Ni kuombe, mpende Mungu. Mpende Mungu. Mtumikie Mungu. Mwabudu Mungu. Wanadamu tuna mwisho, Mungu hana mwisho. Tuna mwisho, lakini Mungu hana mwisho. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, na ni upuuzi kweli. Mimi na wewe tuliookolewa ni nguvu, ni msaada, ni utetezi, ni ukombozi, ni amani, ni mabadiliko. Njoo kwa Yesu leo. Njoo kwa Yesu leo. Amua kuja kwa Yesu leo. Amua toka uko uliko kwa Yesu. Ulivyovitegemea na kuvitumaini, achana navyo, njoo kwa Yesu. Yesu ana mpango mzuri kwenye maisha yetu. Yesu anatuwazia yaliyo mema kuliko vile tunadhani. Yesu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Njoo kwa Yesu, atakutetea na kukupigania. Naomba usimame.